Karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mazee unatazama Fans Clan kwa mara ya kwanza, na kuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa ya muhimu sana. Shukrani. Mna draw 2-2 na PSV baada ya kuwapiga 7 away. Kuliendaje? Tulikuwa na expect photocopy ya hiyo.
Unajua sisi tunatumianga first opportunity kama huwa tunachukuanga serious sana. So tulikuwa serious first leg, second leg tulikuwa tumeamua tulete viwete wetu wenye wako kama Sterling, at least pia wa enjoy ball 90 minutes. So ukiangalia squad yenye Arteta alipanga ilikuwa ile ya kupumzisha wale stars wake, at least wapumzike. Ndio unajua unaweza ingiza stars wako first 11 wako wote kwa hii game upate wamepata injury na hii game haikuwa meaningful sana kwa team, unaona. So tuliingiza viwete wetu like kama Sterling and whatever the etc au wengine wenyewe wachezi ama wenyewe Zinchenko, Jorginho wenyewe wapati hiyo nafasi ya kucheza hata 60 minutes. So hii ndio ilikuwa opportunity yao ya kukuja kucheza 90 minutes. That's why umeona result hivyo. Na result pia imekuonyesha kumbe huwa wakai bench bure. Unaona? Result imekuonyesha kumbe huwa wakai bench bure. Result ya leo imekuonyesha bench yenye wao wanakaa ni kumaanisha bado. Si ati Arteta huwa anapenda wengine kuliko wengine. Venye unajua kucheza ndio unawekwa. That's why hata defense Arteta alijua, alikuwa mjanja, akaamua akiweka Magalhaes peke yake. Yeye imetosha kucontrol hao wenye hawajui. Unaona? So hiyo result imetolewa na viwete, si wachezaji wetu. Yeah.
On the other side, Madrid. When I say Madrid, najua maneno, unajua chile namaanisha haiwezi kuwa Atletico. Madrid imefanya ile wanafanyanga tu kama kawaida. Wanaweza lemewa, wanaweza fanya chochote, but at the end of the day they will emerge winners. Wamemshinda Atletico kwa penalties licha ya kuwa Atletico imejikaza sana kwa game ya leo. So which means you are going to meet them next. From kuangalia vile umeangalia game ya leo, ni nini unaweza, okay, what is your expectation kama fan wa Arsenal kwa hiyo mechi?
Unajua before Atletico Madrid na Real Madrid wakuje kucheza hii game, automatically walikuwa wanajua opponent next quarter final wanaenda kukutana na Arsenal. So ukiangalia game venye imechezwa ni kama wote hawako wanataka hakuna mwenye alikuwa anataka kumeet Arsenal, unaona? Juu there is no way mpira inaanza kuchezwa from Wednesday na inaisha Thursday. Mpira inaanza kuchezwa saa 5 na inaisha asubuhi. Kumaanisha wote hakuna mwenye alikuwa anataka kuja. Sisi kama fans wa Arsenal leo game yetu hatukuwa tuna concentrate nayo sana. Tulikuwa tuna balance between Real Madrid na Atletico Madrid. Tulikuwa tuna weigh afadhali gani. Lakini tumepata wote wanatoshana. And any tuko nayo sawa. But ukiangalia game ya Atletico by the way vizuri, ukiangalia last time yenye tulimeet nayo ya mwisho, Atletico ilitoa Europa. Na walipata Reno walikuwa watu 10. They score one goal venye wamefunga Real hapa. Nao jamaa shida yao yenye ninasema heri Real Madrid akifunga unaweza kuja ufunge. Heri Real Madrid kuliko Atletico. Juu yake akifunga moja unaweza tafuta. Unaweza tafuta. So nasema venye result imetoka hiyo ya Real Madrid Atletico Madrid iko sawa. And watu wameshinda wakituambia ati oh, mnajua Real iko kwa hii ni competition. Tunataka tuambie hivi. Sisi ni Arsenal. Na ndio hiyo result imetoka venye imetoka. Acha tukutane na Real. I think tukipiga Real automatically hao wenye wanapiga mdomo hivi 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 watajua that Arsenal wamebeba hii kitu mapema. Yeah. Juu nilisema okay, before nilisema that hii cup is between Real na Arsenal. Na ukiangalia vizuri both of them bado wako na ndio kimungu pia tumewekwa pamoja. But possibility ilikuwa very high kwa Arsenal. Unaona? Meaning prediction yangu inaenda venye inaenda, juu nilisema is Real na Arsenal. Arsenal na Real wamekutana quarter. Ipo sasa hapa possibility na Arsenal. Hiyo high possibility napatia Arsenal. Kumaanisha automatically Arsenal wamesha qualify to semi-final. Yeah.
Okay, Arsenal isha qualify for semi-final. But before that they have to beat Real kwanza. Ni advice gani unaweza mpatia Arteta saa zile anaenda kukutana na Real? Ni unaweza mwambia Arteta afanye nini yenye itawafikisha semis?
Unajua ukiangalia Arsenal, okay, with us tunaweza sema we have the best defense. Unaona? Ukiangalia Real attacking yao mbele yao iko hiyo force yao mbele iko sawa kabisa.
So the reason why hii mpira itakuwa ngumu is ni Arteta kuhakikisha kwamba defense yake iko more stronger. Unaona? Juu tatizo peke yake ni pale tu kwa striking ya Real. Wakimake sure ati hao strikers wote na hao wingers watakuwa wamemark vizuri, hakuna kitu Real itafanya. So to leave alone striker wetu, we don't know, tunajua tuna striker. Unaona? So let us work with midfield and defense. Hizo position tukimaintain vizuri. Juu Arsenal anyone can score after all. Tunaweza pata kona, Magalhaes anaweza score, Saliba anaweza score. So mimi tunasema let's focus on defense and midfield. Tukimaintain hizo position vizuri, hakuna penye Real itapenya. And tutawini kitu mapema. Yeah.
Thank you.